Wananchi hao ambao wamekuwa wakihaha kutafuta maji bila mafanikio hasa nyakati za kiangazi, wamesema ni wakati sasa serikali kuangalia uwezekano wa kuwasaidia na kudai kuwa ndoa nyingi zimekuwa zikivunjika kutokana na kuwepo kwa tabu hiyo ya maji.
Yanatumika kwa kunywa, yanatumika kwa kufua na kwa kuoga, na huduma zote za maji zinatumika hapa. Basi sasa athari tunazozipata hapa, kuna foleni hapa, huwa siku zingine tunapigana ngumi kwa sababu ya kugombaniana maji. Mnayaona hivi maji kwa sababu ya masika, mvua hizi zinanyesha, lakini kipindi cha jua hapa maji yanatoka, yani kata kwa kata, ukichota kidogo na mwenzako anachota tu kidogo, foleni imezidi. Tunalala hapa kisimani, tunatoka nyumbani kwetu saa 9 tunakuja hapa, sehemu hii inaitwa Mgudeni. Tunalala hapa kwa sababu ya kusubiria maji. Kinachotupata basi, ukirudi nyumbani ugomvi na wanaume zetu, kwa nini umechelewa huko kisimani? Hey, wewe umechelewa kisimani kwa hapana, mume wangu, foleni huko kisimani imezidi. Hawatuamini, wanatupiga wanaume zetu. Sasa siku zingine hata ndoa baadhi ya wenzetu wanaachika kwa sababu ya maji. Akirudi nyumbani ugomvi, hamuamini, ajua labda kaenda kwenye michapuko. Wakati wa mama tumeaminika hatuendi kwenye michapuko, lakini wanaume zetu wanatuiga hivyo, wanatupa talaka, sisi tunaachika. Kwa kweli kijiji cha Kungwe kina adha ya maji. Tunaiomba serikali tusaidie visima hata vikiwa vidogo vidogo kwenye vitongoji vyetu, ili tupunguzane na foleni tunaoipata hapa.
Niwashawahi kupigwa tipu mbili na mume wangu kwa sababu ya maji. Nikienda kisimani, nikikaa masaa 3, akwambia umeenda na bwana mwingine. Nikimbishia ndio kipigo huwa kinaanza. Kwa kweli hatuna jinsi, kwa hiyo tulikuwa tunaomba msaada. Serikali tufanyeje? Itusaidie. Tunapata shida sana ya maji. Maji kama mnavyoona, maji yenyewe machafu, hayaeleweki, kuoga hayo hayo, kupikia hayo hayo, hadi kunywa huwa tunakunywa.
Nini nataka kifanyike?
Kwa tunaomba msaada, serikali tusaidie, tupate kama visima, tupate kutumia na sisi.
Hivi ndugu zetu, muangalie hali kama hii, ni halali kweli maisha kama haya tunaoishi? Na hali ya kuwa tuna viongozi hapa aina mbalimbali wa kuweza kuangalia mazingira kama haya, lakini tunanyanyasika sana kwa masuala ya maji, na pengine sisi wengine wanawake zetu tunawapa mkongoto kwa ajili ya haya maji. Hebu angalia jinsi yale madudu yanavyoelea juu, alafu ukiambiwa hapo anachota mtu anakunywa maji haya haya, anachukua mtu anaoga mwilini, baadaye unaambiwa kuna bakteria sijui kuna nini, unapelekwa pale zahanati, matatizo juu ya matatizo. Kwa swala la maji linatupa shida sana hapa kijijini kwetu. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba msaada, tusaidiwe swala la maji, kero hii itutoke na wanawake zetu kipigo kidogo kiwapungue.
Naye kaimu mkurugenzi wa wilaya ya Morogoro amefafanua ni zipi jitihada za serikali kuwapelekea wananchi hao maji safi na salama na kuwataka wananchi hao kuonesha jitihada za kutatua changamoto hizo bila kuitegemea serikali kwa kila jambo.
Kuanza juhudi na jitihada za wao wenyewe kuanzisha hizi jumuiya za watumiaji maji kama maeneo mengine, na halmashauri itaweka nguvu zao, na mara kadhaa kwa halmashauri imekuwa ikiangalia yale maeneo ambayo yana hali mbaya zaidi. Yaani kuna maeneo ambayo hata maji safi na salama hawayaoni kabisa. Kwa hiyo tunarudisha tena hili kwa jamii, serikali na mkono wake, lakini na juhudi za makusudi pia zinapaswa.
Na hiki ndicho kisima cha Mgudeni. Wananchi wa eneo hili wanategemea maji haya kwa maisha yao yote ya kila siku, na ni wananchi takribani 5,000 wanaotumia maji ya dimbwi hili. Nikiripoti kutoka hapa katika kisima cha Mgudeni, Robert Mayungu, Azam 2.